Nafahamu hutauacha usiku huu upite. Inapokuwa ni swala la maisha na uhai, hutaruhusu mali ikuharibie ufufuo wako. Hutaruhusu sifa ikuharibie maisha yako, ikupotezee uhai. Hutaruhusu baba au mama ambaye hawezi kukuokoa, mume wako au mke wako ambaye hawezi kukupeleka popote. Hutaruhusu yeyote aingie kati yako na maisha. Chagua usiku wa leo maisha. Yesu ndiye anakualika. Alikupa uhuru wa kuchagua. Utumie vizuri na yeye atakusaidia kwa njia ya Roho Mtakatifu anayenena nawe hata sasa hivi. Yesu alisema, mkisikia sauti yangu msifanye mioyo yenu migumu. Kwa sababu Yesu anasema, mwanangu, nakupenda. Karibu, njoo.
Mapito yangu yamesongwa, kila siku naomboleza, kila siku naona machungu moyoni yaletwayo na yule mwovu. Kila siku naona machungu moyoni yaletwayo na yule mwovu.
Karibu, karibu ndugu yangu. Mwito kama huu ni mwito wa pekee. Ni mwito unaokulenga. Najua Ziwani walinialika kwa mahali hapa na nawashukuru. Lakini binafsi pia ninaamini Mungu amenituma hapa kwa ajili yako. Sikuficha ukweli wa neno la Mungu.
Kukamilika, kwa hivyo siwezi kuuleta katika uzito wake, lakini ninachokifahamu nimekiweka wazi kwa maneno na lugha ambayo inaeleweka. Ikiwa haieleweki, Mungu atanisamehe, lakini wito huu ni kwa ajili yako. Bwana anasema, karibu mwanangu, ingia katika maisha. Chagua, usiwe na chochote kinachokufanya kusitasita. Kusitasita hakusaidii. Kusitasita kulifanya mke wa Lutu akageuka akawa jiwe la chumvi. Kusitasita hakukuletei chochote chema. Unawezekana unachosita kwacho kinachokufanya uchelewe kinaweza kikakushikilia kabisa, isiwepo nafasi nyingine kama hii. Kwa jina la Yesu na kualika, karibu, fanya uamuzi wako kama Roho wa Mungu anazungumza nawe sasa.
Yeye aonaye toka juu, mtetezi asiyechoka, tabibu wangu mkuu, aonaye faraja, ameona unyonge wangu. Tabibu wangu mkuu, aletaye faraja, ameona unyonge wangu.
Asanteni sana waimbaji kwa mwito huo.